Ni siku ya Alhamis. Kichwa cha somo kinasema Injili kwa mujibu wa Yesu. Injili kwa mujibu wa Yesu. Juma hili ni somo la kwanza na ni mwanzo tu wa robo hii ya tatu. Kichwa cha somo kikuu kinasema mwanzo wa Injili. Na siku ya Alhamis, siku ya leo, tukiwa tunaelekea miisho ya juma hili, inasema Injili kwa mujibu wa Yesu. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wasaa huu na wakati mwingine na siku nyingine. Tunakwenda kujifunza maandiko yako, tuongoze, tufundishe yaliyo sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kitabu cha Marko 1:14 na 15 kinasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ni sehemu gani hapa zinazoonekana za Injili kwa mujibu wa Yesu? Bwana Julius, karibu tueleze.
Asante mwenyekiti. Kwanza Yesu anapoanza tu huduma yake kama Marko anavyomtambulisha, anasema alianza kuhubiri Injili, na Injili yenyewe anaizungumzia, anasema wakati umetimia. Ni jambo la kwanza analolisemea. Jambo la pili anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Kumbe huo wakati ulikuwa unahusu ufalme wa Mungu. Lakini pia anamalizia na kusema tubuni na kuiamini Injili. Hayo ndio mambo ambayo ameyazungumzia. Sasa labda naomba nizungumzie kuhusu wakati umetimia. Tukisoma Biblia ni karibu wakati wote Mungu aliposema habari za mambo yanayokuja kulikuwa na utimilifu, yani kulikuwa na wakati ambao hilo jambo linapaswa kutimia.
Unatimia.
Na sasa tukisoma habari za Yesu na ujio wake na kazi yake kama ilivyoandikwa kwenye Wagalatia sura ya 4, soma aya ya 4 inasema hata Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria. Kumbe Yesu alikuja wakati utimilifu wa wakati ulipowadia. Lakini sio tu hivyo, ukisoma Warumi sura ya 5 aya ya 6 inasema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Yaani Mungu hakusubiri kwamba labda Waisraeli waanze kuamini au wawe watakatifu ndipo Kristo aje, ila wakati ulipotimia Kristo akafa kwa ajili ya waovu. Kumbe alikuja wakati ulipotimia, na sasa hapa anakufa wakati pia ulipotimia. Sasa Yesu naye anapokuja anasema wakati umetimia. Ni wakati gani hasa? Tukizungumzia wakati ambao Yesu anazungumzia hapa, tunasoma kwa Nabii Daniel. Ukisoma kitabu chake kwenye sura ya 9, ukianza aya ya 24 na 25 unasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu na handaki zake, naam, katika nyakati za taabu. Okay, hapa kabla sijaendelea aya ya 26, hapa Nabii Daniel anasema kwamba kuna wakati ambapo unapaswa kutimizwa mpaka Masihi atakapokuja, na anasema ni majuma 7.
Sasa tulijifunza kwa masomo ya nyuma kidogo kwenye robo iliyopita, na mnaweza mkanikumbusha ni somo la saba. Mtazamaji anaweza akarudi nyuma akafuatilia. Tukajifunza habari za majuma haya 70, na tukajifunza kwamba kama ilivyoandikwa kwenye aya 24, 25 kwamba ilianza wakati amri ya kujenga upya ilipotolewa na mfalme Artashasta ni mwaka wa 457, na baada ya hapo ilikuja mpaka mwaka wa 27, inakuwa miaka 483 hivi, ambao ni sawa na majuma 69 ya kiunabii, sawa na miaka 483 halisia, ambapo mji wa Yerusalemu ulijengwa upya, japo ni katika shida, ulijenga upya na ukuta na njia zake kuu, japo ni katika wakati wa taabu. Lakini baada ya muda huo Masihi akaja mwaka wa 27. Jana tuliona habari za ubatizo na Yesu alibatizwa mwaka wa 27 AD. Sasa hapa nabii anasema kwamba hata wakati wa Masihi aliye mkuu. Lakini baada ya mwaka wa 27 kuna kitu fulani hivi nabii Yohana anatuambia, nabii Daniel anasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Yaani baada ya Yesu kuja kuna kitu fulani hivi kinasema kwamba atakatiliwa mbali. Na jana na samahani tulisoma kwenye Warumi sura ya 5 aya ya 6 kwamba Yesu alikufa wakati ulipotimizwa. Sasa kumbe alikuja wakati ulipotimizwa akabatizwa, na pia alikufa wakati ulipotimizwa, na hivyo pia hivyo tunapaswa kufahamu kwamba Yesu alipohubiri wakati umetimia, alikuwa akihubiri ujumbe huu wa wakati, kama sisi tunavyojifunza ujumbe huu sasa. Asante.
Ya, asante sana ndugu Julius. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya Injili kwa mujibu wa Yesu kwamba wakati umetimia. Na ni kweli wakati ulipotimia Yesu alizaliwa, wakati ulipotimia Yesu alibatizwa, na wakati pia ulipotimia Yesu alianza kazi ya Injili na hatimaye kufa. Wakati ulipotimia ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya Injili kwa mujibu wa Yesu. Sehemu ya pili, ndugu Boniface, karibu.
Ya, asante, nashukuru kaka Julius kwa vile ambavyo umetupitisha vyema kwenye taswira nzima ya nini Yesu anamaanisha anaposema wakati umetimia. Tumeona kwamba ni wakati gani unatimia. Wakati unaotimiwa ni ule ambao Mungu alikuwa amesha utabiri kwa manabii wake, hususan kwenye Danieli tunakuta time frame nzima pale kwamba baada ya majuma 62 Masihi anafanya agano thabiti na watu ndani ya juma moja ambayo ni siku 7, ambayo ni miaka 7 halisi, lakini kwa nusu ya juma hilo Masihi anakatiliwa mbali, yani miaka 3.5. Kwa hiyo utume wa Yesu unaonyeshwa kwamba ungekuwa miaka 3.5, na ndicho kinachotokea, maana kifo cha Yesu kinatokea 31 BK baada ya Kristo. Ya, kwa hiyo tunaona muda unavyokwenda. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akisema muda umetimia baada ya kubatizwa, alikuwa anamaanisha tayari yuko katika muda wa kiunabii ndani ya ile juma moja ambao ni muda ambao kazi injili inafanyika ili kuja kutimiza yale majuma 70 yakiwa ameshapita majuma 69. Na swala la kusema ufalme wa Mungu umekaribia likiwa jambo la pili, ni ahadi ya agano linawekwa kwenye kipengele hicho, ni kwamba Yesu alikuwa akieleza juu ya kile kinachoenda kutokea. Alikuwa akielekea kukabili mauti, na tunafahamu ya kwamba kwa njia ya mauti ya Yesu amemharibu shetani, na baada ya kufufuka alitangaza kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hata kifo chake pale msalabani Yesu alisema imekwisha. Kwa hiyo alikuwa akitangaza kwamba ufalme wa shetani unakwenda kupotea, maana shetani angepoteza ufalme wake ambao alikuwa amejitwalia duniani kwa udanganyifu, lakini pia watu wa Mungu wangeilisi.
Pata pumziko hatimaye ambapo ufalme wa Mungu umekaribia. Tunaendelea katika sehemu ya tatu, Injili kwa mujibu wa Yesu. Sehemu ya tatu, Brian, karibu tueleze kwa uchache.
Naam, asante mwenyekiti. Labda tu kwa kuongezea kidogo kwa sehemu ya pili, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anatuambia, sehemu ya kwanza inasema wakati umetimia. Na huyu ambaye anatuambia wakati umetimia, anatuambia pia ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Ni swala ambalo kama Wakristo inabidi tulitilie maanani. Kama wakati ulitabiriwa na ukatimia kwa exactly, Ukifuatilia sasa hivi Wayahudi wengi wamezuiwa hata kusoma kitabu cha Daniel sura ya 9 ili tu kujaribu kupinga kwamba Yesu huenda sio Masihi ambao wanamtegemea.
Daniel sura ya 9. Kweli.
Sasa kama alizungumza kwa uhakika huo, hivi Wakristo walio tunachukuliaje kwa uzito upi kauli hiyo? Lakini ilikuwa tu katika kutoa nyongeza na kutia msisitizo katika sehemu ya pili. Sehemu ya tatu inazungumzia kwamba tubuni na kuiamini Injili. Nisome, inasema tubuni na kuiamini Injili. Inaanza kwa kauli tata, tubuni na kuiamini nini? Na kuiamini Injili.
Injili.
Sehemu ya kwanza, tubuni. Tunaelewa nini tunapozungumzia toba kama Wakristo? Tunapozungumzia toba, sio hali tu ile ya kwenda kwa Mungu na kumwambia kwamba nimetenda kosa 1 2 3 naomba unisamehe. Hapana, hii inaambatana na nia thabiti ya ndani ya kugeuka, kubadilisha mwelekeo. Yaani kana kwamba ningekuwa jeshini tunasema nyuma geuka. Yaani unageuka na unabadilisha mienendo yako kwa ujumla. Na anasema baada ya kutubu tuiamini Injili. Sehemu fulani Biblia inazungumzia kwamba imani bila matendo imekufa. So hii imani itathibitika kwa imani yetu kwa Injili. Lakini swali linakuja, tunapozungumzia Injili tunazungumzia nini? Tukijaribu kuangalia maneno ya asili ambayo anajaribu kuzungumzia neno Injili katika Agano Jipya, zipo tafsiri kama tatu ambazo zinatumika. Tafsiri ya kwanza inajaribu kuzungumzia Injili kama habari njema ya Mungu kwa wanadamu, lakini tafsiri ya pili inazungumzia Injili kama habari njema, kama tangazo fulani. Yaani ukipewa tangazo kwa habari nzuri tu, hiyo naye pia ni Injili. Lakini kwa namna ya tatu inazungumzia kama pia vitabu ambavyo vimejaa mafundisho ya Yesu pamoja na maisha yake, kama tunavyovitambua vitabu vya Marko, Yohana, Mathayo, ya vitabu vya Injili.
Vitabu vya Injili.
Hiyo pia ni tafsiri ya neno Injili. Lakini sehemu ya tatu pia neno Injili linahusishwa pamoja pia na huduma ya Yesu hapa duniani, kile ambacho alikuwa anakifanya. So tunapoangalia kwamba tubuni na kuiamini Injili, tuiangalie kwa muktadha upi? Tunaiangalia katika muktadha wa maisha ya Yesu kwanza hapa duniani, huduma ambayo alikuwa anaifanya. Ili kuielewa Injili lazima tumuelewe Yesu mwenyewe. Yaani sababu yeye mwenyewe ndio kiini cha Injili. Yesu alifanya nini? Marko anaanza vizuri na nimependa kitu hichi. Anasema hii kauli inakuja katika sura ya kwanza, na nimependa hata lesoni yetu katika juma hili ambayo inasema mwanzo wa Injili. So katika mwanzo wa Injili tayari kuna wito wa kuiamini nini? Wa kuiamini Injili.
Injili.
Na tutakapoendelea kujifunza mbele zaidi tutakuja kuelewa hata katika wito wa mwisho bado wito utakuwa ni huu huu, hautakuwa tofauti. Sikose siku ya kesho tutaelezea hiyo kwa undani zaidi. Lakini kwa siku ya leo tunatamani tuelewe hii Injili ambayo tunamzungumzia Yesu. Yesu anaidhihirishaje Injili? Tunapoangalia kitabu cha Marko na anavyoidhihirisha Injili ni katika huduma ya Yesu. Yesu anaonekana mahali fulani akikemea mapepo na kuwatoa watu mapepo wachafu. Anaonekana sehemu fulani akiwaponya wagonjwa, akiwa mtu mwenye huruma, mwenye kujali, mwenye kugusa kila hitaji la mwanadamu. Hii ndiyo kiini cha Injili, kutumika kwa ajili ya wanadamu wenzetu. Yesu anajaribu kuonyesha Injili sio kwa maneno tu, na kama tulivyozungumzia imani, ili iwe hai inahitaji vitendo. Yesu anaidhihirisha imani hii ambayo kama sisi wa Kristo ambao tunasema ni wafuasi wa Kristo tunaiishi, ni lazima tuionyeshe hii Injili kwa watu wengine kwa kuishi siku kwa siku. Anapoponya wagonjwa, hii ndio Injili ambayo analeta kwetu. Sehemu fulani anaonekana pia akimponya hata mamake Petro. Hii ndio Injili ambayo Yesu anaizungumzia. So tunapozungumzia Injili isiishie tu kwa habari njema, lakini iwe huduma yetu kama Wakristo siku kwa siku, jinsi tunavyohudumia jamii inayotuzunguka.
Yeah, asante sana ndugu Brian. Mtazamaji unayetufuatilia, wakati unapotimia ufalme wa Mungu unakaribia, na ufalme wa Mungu unapokaribia hatutaweza kuona au kuurithi kama tu hatutatubu wala kuiamini Injili. Ni siku ya Alhamisi na tunakuacha kama hivyo katika siku ya leo au katika masomo haya. Ni mfululizo wa masomo ya lesoni juma hili. Ni masomo ambayo yanakujia wewe kupitia YouTube channel ya SakinaSdaChurch, masomo ambayo yanakufikia wewe kila usiku wa saa 2. Leo ni siku ya Alhamis na kesho tutakuwa na siku nyingine ya kuhitimisha juma hili zima, siku ya Ijumaa. Usikose na karibu tujiunge tena katika siku ya kesho. Basi Julius, karibu tupatie ombi.
Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi katika kujifunza habari za Injili. Tafadhali tusaidie na sisi kugeuka na kukurejea na kuamini. Kwa jina la Yesu, amina.